Sikiliza Bigi, hii taa ishakuwa gundu, kama vipi tuiuze utatoa 40,000 ili tupate pesa kwa ajili ya msingi wetu wa biashara tuliyoongea.
Eh, hapo poa tu mwanangu, na nzuri kishenzi mwanangu. Hapo bai oda hapo. Unasemaje?
Mambo vipi bro?
Swali vipi?
Oa bro, tumefuata taa yetu hiyo hapo.
Oya, acheni mambo yenu babu. Taa zinafanana ujue. Na nyinyi mna viwanda vya kutengeneza taa. Fanyeni mambo yenu babu.
Kwa ustaarabu tu, tugete taa yetu tuondoke.
Oya babu, kwa hivi chengeni bwana. Ye vipi? Wewe, tulia basi afande, tulia. Tulia, bila basi. Tulia basi, tulia. Tulia basi kwanza. Oya. Oya afande bila tulia basi.
Tulia, hakuna Alhamisi wala Ijumaa. Leo unaenda.
Sasa ndio maisha gani haya?
Tulia.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da, oh.
We kizibu. Yaani umelala kaa upo geto kwako.
Mbona tunapenda kufuatiliana kule nimekukataa, umenifuata hadi huku tena.
Hebu acha kujiona almasi wewe, kumbe chuma chakavu. Mimi nimekufuata hapa nina jambo langu. Kwa hiyo maamuzi yako kufanya au kutokufanya. Wacha kujimwamba fai ukajiona beberu kumbe kifaranga.
Hayo matusi yako mimi ndo siyataki sasa. Kwani kuna ulazima wewe kuongea na mimi?
Sasa hapo mimi tusi langu lipi? Nimekutukana au nimekwambia ukweli? Hebu tuache hayo kwanza. Mimi nina kazi nataka nikupe. Kule nyumbani kwangu kuna mzigo. Kwa hiyo nataka tukauchukue tuupeleke sehemu. Hela yako hii hapa. Kachukue kokoteni, inayobakia chukua. Leo sinaga ubabaifu.
Hayo ndo masuala ya kuongelea, sio unakuja na mada ambazo hata hazihusiani.
Eh? Kwa hiyo hela inahusiana. Hebu twende bwana, wewe acha kulala hapo, kaa upo kwenye godoro lako, tuondoke. Unakaa hela hela nini?
Hela hela eh.
Unakaa sehemu hapo, kaa upo kwenye godoro, kumbe upo kwenye michanga.
Oya Kida. Kida. Oya Kida.
Oa, oa wewe. Oa vipi mwanetu? Mbona unakuja unapiga makelele dirishani saa hizi? Kwani umeshindwa kuja mlangoni kupiga hodi pale?
Piga mikamatwa na Sandipila. Kwa hiyo nakuomba kaka tumwae kabla hajafika kituoni.
Kwa hiyo ndio kinafanya unapiga makelele kwenye nyumba za watu rafiki yangu. Amekamatwa kisa nini?
Kuna taa zileta tuziuze. Kumbe zile taa zipiga sehemu. Sasa mwenye taa zake amekuja pale na Afande Pila amemkamata.
Pila amekuja na nani?
Yuko peke yake.
Sikia. Kama Pila alikuja peke yake sio kesi. Au mashauri. Nuna.
Kwa hiyo sasa sijakuelewa.
Twende hivi. Sema upira unajua anapenda kweli kuingilia mambo ya watu unajua. Sema nini?
Samani, katika pitapita zangu jana nilifanikiwa kupita hapa jana, lakini sikumkuta mtu yoyote. Na nia na mazumuni ni kuhusu hili eneo. Na fundi wangu fundi seremala anataka kuja kufanya shughuli zake. Yaani ni shughuli binafsi kama sido, biashara ndogo ndogo.
Wewe wala sio wa kwanza kutaka ile eneo. Washakuja watu wengi hapa. Mpaka kuna wafanyabiashara wa ukusanyaji wa machupa, wa vyuma chakavu, lakini wote wamekataliwa.
Sasa kama nyinyi hamtaki zifanyike shughuli zozote hapa, mnataka kufanyaje? Mnataka kulima au kuna shughuli mnataka muzifanye hapa? Mnataka kufuga bata ili mtaani hapa tupanuke nuke, sisi tuje kushindwa kulala vizuri?
Hilo sasa mimi halinihusu. Linamhusu mwenye mmiliki wa hii nyumba na hayupo.
Okay, fine. Sio shida zangu wala sio shida zako. Nisaidie namba za muhusika, alafu mimi nitawasiliana naye. Na mimi nitajua tunamalizana vipi na wala hatutashindwana. Yaani matashtiti yote hayo mimi nikajua wewe ndo mwenye nyumba, kumbe ampili kene. Nonsense.
Toka hapa, pumbavu wewe. Nani akupe namba hapa? Eh? Wewe unajua kifua wewe? Ushawahi kumwa TB wewe? Sasa misasa yako na hao watu wako huko sio hapa. Na namba sikupi, sina.
Yaani wewe dada una kauli ngumu. Sasa hali hiyo ndo una hata kiwanja. Basi mimi nikuombee Mwenyezi Mungu wewe upate hata baisikeli alafu uendeshe barabarani ikuvunjikie kama hautochunika huko.
No, kuna maiti ilikufa ikakosa pa kuzikwa.
Una. Mpaka nitaka kudondoka.
Kwani vipi shoga yangu?
Achana naye taila yule.
Kilichonikuta wema wangu umeniponza. Si nimekutana na Kino analalamika kuhusu ile nilokutolea.
Mwenda azimu yule asikuumize kichwa. Wewe la mtu ndio kuifanya kama ya kwako. Na nimemkomesha, nimemdai langu mpaka kaitoa.
Una bahati naye. Wenzako wote wanaomdai wamemshindwa, kila ukienda analia shida.
Hey, hela zao haziwaumi shoga yangu. Mimi ya kwangu inaniuma. Na nimemdai mpaka kajuta. Nimeanza na yeye mpaka bwana wake. Kaanza kunilipa bwana wake, kanimalizia mwenyewe.
Una balaa wewe. Kwa hiyo umemfuata yule mganga kienyeji mpaka kilingeni kwake?
Mganga kienyeji wapi? Wewe yule mtoto umjui mambo yake. Mwili mdogo lakini mambo yake mazito. Bwana yake yule mzee yule mbabu yule mtu mzima yule mjumbe wenu mzee Mabewa.
Kinu wa moto.
Oya, mzigo wako ni mzuri. Sema nini? Huo unaufikisha kwa wakati mwanangu, maana unawahi kuisha. Ah? Au vipi? Tutasomana basi hapo. Ubabe.
Oya Sera.
Oya, vipi hapo?
Kida hapa.
Baridi inakuja. Oya, vipi hapo?
Oya sema nini? Bila kupoteza muda ndugu yangu. Hivi ninavyoongea na wewe, Afande Pila kaingia maskani, afu kamchukua Bigi. Sijui unanielewa? Na Bigi akienda kule uchawi wewe mwenyewe unaelewa. Chezesha ndugu yangu.
Kakamatwa wapi?
Kule bondeni maskani.
Da kweli. Oya, tuondoke hapo wenyewe.
Nini Sera? Mbona fanya mambo kama mtoto? Ah, tunaenda tunamkuta. Toa simu mvutie waya tujue yuko wapi twende. Ah, tunaendaje sasa?
Kida. Yule pale paka nionane naye macho kwa macho. Hivi kumpigia simu? Noma bwana, ule kichwa kigumu hawezi kuelewa.
Sikia, baridi twenzetu.
Haya, pakia haraka.
Posa, kwani unahama nini?
Bwana, maswali mengi ya nini? Nama namia utajua huko huko utakapofika. Fanya haraka naye kigodoro tu. Jamani.
Umenunua kingamuzi nini?
Kwa hizo sirizi mnataka muangalie wenyewe tu. Wewe fuata nitakachokwambia, mambo mengine hata hayakuhusu. Shika begi.
Ila sawa, ngoja niingie chooni mara moja.
Haina shida, ila ukilibwanda ilo kojo lako uko chooni umwage maji.
Ah bwana, kwa choo gani ulichokopa nacho? Choo chenye cha shimo.
Wewe shimo unalo? Pumbavu wewe.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh.
Umeona Jaki sasa? Nilikwambia tangu kule. Mpigie anaweza kaondoka naye. Haya. Wako wapi hapa?
Hapo yenyewe ishakuwa noma. Leta simu mimi nimtwangie juu kwa juu. Hapo yenyewe anataka kuleta michongo ile ya kuharibiana. Pila, ndio umefanya nini sasa? Umeingia maskani, umemng'oa mwanangu Bigi. Na huyo Bigi mimi ana mazingira yangu. Akifika huko mimi kila kitu nimeharibikiwa. Yaani fanya juu chini, asifike hapo kituoni.
Sikia, huyu nitakiwa kakae hata siku 3 ili anyoke, kisha tamtoa. Maanake kanisumbua sana huyu.
Ah? Au sio? Kwa hiyo unanitupa, wanikanyagia. Kwa ile unasahau kila kitu au vipi? Baridi haina noma. Wewe unamtaka huyo hapo umfikishe, baridi haina noma. Wewe mfikishe afu mimi na tutasomana.
Oya vipi? Kasema namwachia au?
Ishakuwa jau, si unajua zile pila kichwa kigumu. Pasipo mimi kuonana naye hivi. Ah, ishakuwa noma, hapa tunachamba umbea tu.
Da! Sema nini Jaki? Zingatia mwanangu. Ule sio pazuri ujue.
Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke, eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika. Ayo maisha para, ila kwetu Temeke, oh, yapo. Akikuona mwana amekosa kazi,
Ah, Dalali. Leo naona utakuwa umekuja na majibu tofauti na yale ya mara ya kwanza. Maana mimi nimeshachoka sana kufanyia kazi hapa, mazingira ya nyumbani ni magumu.
Sasa wewe bosi wangu hutakiwi kuchoka. Kwa sababu mimi hapa ninachokiona, yani kama bado mambo yetu yanazidi kuwa magumu. Maana wale ambao walisema kwamba watahama kwenye lile eneo na wenyewe washaongeza mkataba tena, yani washajizatiti kabisa kwamba sio watu wa kutoka leo na hawang'oki ng'o. Kwa hiyo wewe endelea tu kuwa mvumilivu. Na mimi nikupromise kwamba muda mfupi tu haya mambo yote yatakuwa mazuri. Fuma lilai.
Ah. Hem, sikiliza kwanza. Mimi ninachokiona unirudishie tu hela yangu hapo ili mimi nimtafute dalali mwingine. Mimi nishachoka kusubiria bwana.
Ai jamani, kiendacho kwa mganga akirudi. Alafu wewe hujui kwamba mimi ni dalali mstaarabu. Ila angekuwa mwingine hapo, wewe ndo ungemtafuta. Tena mngetafutana sana. Tufanye hivi. Mi pale ninapoishi pale kuna kaeneo kadogodogo hivi. Kwa hiyo niache niongee na baba mwenye nyumba. Then after hapo mi nitakupa mrejesho. You know?
Sawa. Ila ikishindikana hapo ndo basi tena utanirudishia hela yangu.
Jamani, wewe fundi Hamza mbona unakuwa sio muelewa kwenye ubongo wako? Hivi kweli unajua kushona shona hivi vidude vyako hivi kwamba hapa unagongea, hapa unatia msumari, unafanya hivi? Nisikilize. Mimi nimerudia tena. Kiendacho kwa mganga hakirudi. Yaani sawa sawa tu na Alani Okello akishinda goli haliwezi kukataliwa kwa sababu halina makando kando wala halina offside.
Wewe fanya haraka na wewe. Ah. Fungua chapu chapu hapo, nataka niondoke mimi. We Mzelu! Mzelu, Mkuta. Hivi vyombo si vinaonekana vimetoka kuoshwa muda sio mrefu.
Posa. Ina maana Mkuta ndo anahamia hapa?
Yaani toka kule umekuwa na maswali mengi. Yaani segere haijaisha unataka mchiriku. Hela yako nimeshakulipa, nafikiri tumemalizana hapa. Rudi kijiweni.
Vipi, ameondoka?
Ina maana muda wote tunakuja tunaita wewe ulikuwepo.
Mimi yule dada sielewani naye.
Eh. Sasa akija Mkuta au Mzelu, mwambie mzigo wake ndio huu hapa tumeleta.
Haya, sawa, haina shida.
Sawa.
wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake.
Yaani bila yule demu Bigi ulishaisha.
Amini mwanangu Chande, sema nini ujue? Mimi yule mchizi sijui kuna kitu gani akitafuta upande wangu. Kwa nini nakwambia hivyo? Yule nishaongea naye vizuri tu, kila Alhamisi jioni aje kuchukua pei kavu. Nashangaa kaja kuningoa mtaani pale, au sio bwana? Kanikunja kunja, kanizalilisha, sasa ndo pigo gani azoniletea?
Lakini hilo jambo lishamalizana naye kwenye ganja. Ila yule alikuja kwa ajili ya yule mshikaji wa taa. Na mimi nilikwambia pale maskani tuweke goli. Ingekuwa linatutetea haya mengine yote asingefikia huko.
Hapo kweli si neno mwanangu. Sema nini? Vipi mchongo wa begi ule? Lipo salama au jao?
Begi liko salama, shida ilikuwa kwako tu. Maana nimepambana na kishenzi.
Au sio?
Hapo ndo naiva mwanangu, bai oda au vipi? Saluti.
Kizibo! Kizibo! Wewe nilikwambiaje kuhusu hili shati langu? Kizibo, wewe mbona kwa sio mstaarabu rafiki yangu? Eh? Au unataka kwamba mtaa mzima huu wajue kwamba mimi na wewe tunavaliana nguo? Yaani kwamba kama mimi na wewe tumechumbiana ni mtu na mpenzi wake. Eh?
Unajua nini dalali? Jana nirudi muda umeenda sana. Kwa hiyo hapa nawahi haraka haraka nikakufulia shati yako nikuletee.
Sasa kama wewe jana ulirudi umechelewa na wewe si ungeenda huko huko? Kizibo, unajua mimi sitaki mimi na wewe tugombane. Alafu eti unaniambia nitakuletea baadaye. Uniletee baadaye wakati nakuona kabisa unaenda kwenye shughuli zako. Mimi sitaki mambo yawe mengi. Tena sitaki kabisa nivulie shati langu.
Ah, dalali, haya mambo ya kudhalilishana ujue mshikaji wangu.
Eh, wewe nivulie bwana. Ah. Afuona. Yaani shati mpaka linanuka vinyanya mshenzi. Si harufu ya vinyanya mshenzi hivyo wewe. Eh? Wewe unavyoonekana wewe ukijikuna unajikuna kuna unajipangusia humo, ukijikuna unajipangusia humo. Yenyewe vinyanya mshenzi hivyo. Wewe unavyoonekana wewe ujisugui kwenye pachupachu ukioga. Haya, nivulie shati hilo.
Subiri sasa nitoe mwenyewe. Ila tambua leo kwangu kesho kwako.
Kwako mimi nafuata nini? Wewe una kwako. Wewe na haya mna utofauti. Mwangalie kwanza. Lete huko. Alafu mbona una mwili wa kike? Unashawishi? Au basi.
He. Huu uchafu ndio nimesema mimi siutaki hapa nyumbani kwangu. We Latifa. We Latifa wewe. Haya, huu uchafu imekuwaje hapa nyumbani kwangu? Haya mambo mimi ndo nilikuwa siyataki toka mwanzoni. Na ndio maana nilimwambia mimi dalali sitaki watu wachafu, nataka kuhama humu ndani. Na kuuliza unataka kuhama humu ndani, mimi mambo ya uchafu sipendi. Pamekushinda, go out Kiingereza.
Hivi vitu sio vyangu, amevileta Posa, ila kwa maelezo yake ni vya Mkuta.
Kwetu Temeke. Oh.
Posa.
Vipi, mbona uko down sana? Shida ni nini?
Hata kama ndo nachukua hii itanisaidia nini? Haiwezi kusaidia chochote.
Kasolve kwanza hilo jambo. Mambo mengine tutajua baadaye.